Na wajibu mkatanguliza uchungu sana. Wapo Simba na uchungu, wapo Simba na uchungu ambao wamevunjika mpaka viungo vyao, wapo Simba na uchungu wamepofuka macho kwa ajili ya Simba kina Sabuni Mponda, wapo. Lakini mbona nashauri uongozi kwa star? Lakini nyinyi mnaojiita mna uchungu, uchungu ambao unapelekea mnavunja kanuni na taratibu, haikubaliki. Kwa sababu hata maandiko yanasema mama zetu watazaa kwa uchungu, lakini ni uchungu ambao lazima wafuate taratibu na kanuni. Taratibu ni kumsukuma mtoto na taratibu ni kuachia miguu asibane. Akikiuka kanuni hizo, japokuwa nasikia uchungu, maana yake atamuua mtoto na yeye mwenyewe atakufa. Kwa na nyinyi una uchungu ambao ndio Simba ni uchungu. Mimi kama mjumbe wa katiba, uchungu wenu ufate katiba na kanuni. Mnaposema viongozi wote wajiuzulu wabaki Mo, maana yake Mo ndo atakiwa ajiuzulu. Mo, kama unanisikia, hawa wanaosema viongozi wajiuzulu, maana yake wanakutaka wewe wajiuzulu. Lakini sisi tunasema hivi, hatuko hapa mtu yoyote ajiuzulu. Tuko hapa kwa kila mtu atimize wajibu wake. Mo, timiza wajibu wako. Wewe ndio namba moja katika kulinda umoja na mshikamano uliokuwepo Simba sasa. Waliokuwa na kupinga wako pamoja na Simba, na waliokuwa na kuunga mkono wako pamoja na Simba. Na masuala yetu ya mapungufu mbalimbali lazima tuyatatue sisi wenyewe kama wana Simba. Mo, usitugawe na usikubali Simba ikagawanyika. Na Azim Dewji, unapoileta chokochoko katika Simba, maana yake unamharibia mwekezaji ambaye ni Mo, ni ndugu yako. Jitafakari katika hilo. Pia na hili ambalo mimi kama mjumbe wa katiba, hili ambalo Azim Dewji amezungumza kumshutumu Mangungu na kisha kuto kujitokeza hadharani na kisha kuto kujitokeza kwenye kamati ya usuluhishi siku kikao kilichoitishwa cha pili ili atoe malalamiko yake, maana yake ni makosa kimaadili. Nitataka mamlaka husika zimpeleke Azim Dewji kwenye maadili, ama wakichelewa mimi binafsi nitapeleka kwenye maadili athibitishe tuhuma zake mbele ya mwenyekiti Mangungu, kwa sababu hatutaki mambo ya kugawanyika, hatutaki mambo ya chuki na fitna, kwa sababu atapelekea Simba itakuwa haichezi mpira. Na kipindi hichi ni kipindi cha uchaguzi, ni kipindi cha usajili kwa Simba. Klabu ya Simba na wana Simba wanatakiwa wawe watulivu, lakini hichi ni kipindi cha uchaguzi. Simba pia vile vile, ikiwa ni kipindi hichi cha uchaguzi wa nchi, Simba ni mdau wa umoja na mshikamano na amani ya Tanzania, kwa sababu wazee wetu walipigania uhuru wa nchi hii, serikali ikashika hatamu baada ya kuwa nchi imepata uhuru. Kwa hiyo Simba haikwepi kama mdau wa uhuru na amani ya nchi hii. Lazima tuenzi amani, na hasa kipindi cha uchaguzi wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi nimezungumza haya kuwakumbusha wanachama wenzangu, na hasa wewe Dr. Mohamed. Kwanza kwenye leja nimeenda kuangalia jina lako halimo. Inaonekana wewe wanachama wako ni batili, na hatuwezi kuwa na wanachama batili alafu wakaja mbele ya watu kuongea vitu vya hovyo. Hata kama ungekuwa mwanachama halali kama mimi, huwezi kuongea vitu vya uongo. Na mimi kupitia leo media hii kama mjumbe wa katiba ambaye nalinda misingi na heshima ya taasisi yenye katiba yake yenye muhuri wa serikali, Dr. Mohamed, tunakupa siku 3 uthibitishe yale uliyosema na ushahidi nayo. Vinginevyo viongozi wakupeleke kwenye vyombo vya kisheria. Wakishindwa wao, mimi nitakupeleka, kwa sababu unachafua taasisi yenye sheria, kanuni na miongozo na serikali umeipitisha. Haiwezekani Simba ikawa ni kiholela, ikawa ni taasisi ya kiholela holela kama klabu cha pombe za kienyeji. Hata pombe za kienyeji zina taratibu zake. Kwa hiyo wewe Dr. Mohamed, nakupa siku 3. Nakupa siku 3 uthibitishe hayo uliyoyatoa. Na kuna mtu mmoja anasema Simba iliingia pesa tarehe 22. Simba imeingia pesa tarehe 22. Simba zinaingia pesa kila siku. Utaratibu wa kuingia pesa unahoji. Je, utaratibu wa kutoa pesa unajua? Simba kama taasisi. Kwa haya yote nakutaka Mo kama mwenyekiti wa bodi, hebu toka basi uwape elimu hawa. Wewe ndio msemaji mkuu wa Simba Sports Club kupitia bodi ya wakurugenzi. Toa neno basi la kuwapa elimu hawa. Maana inaonekana wewe unatoa toa hela ovyo ovyo tu mitaani. Toa elimu. Waambie ukweli. Simba ni taasisi, ina akaunti zake, ina wahasibu zake, ina utaratibu wake wa fedha. Huku tu wanachama wakitaka pesa ya malipo ya kazi za Simba lazima wakasaini, hazitokitoki kiholela. Vipi Mo utoe hela kiholela holela? Haiwezekani. Na hili jambo ni jambo ambalo la wanachama wasiojijua, kwa sababu wanatumwa, wanafika sehemu wanaharibu tasnia ya klabu. Hii klabu inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Na vile vile niwaambie wana Simba wenzangu, wanachama na mashabiki, mwekezaji wetu Mo Dewji hayupo juu ya katiba, yuko chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yupo chini ya katiba ya Simba. Kwa hiyo mnaosema Mo amfukuze Mangungu, Mo amfukuze mjumbe gani, mamlaka hayo ana. Nazungumza mimi kama mjumbe wa katiba, hana mamlaka hayo.
Mjumbe akishamteua atamaliza miaka 4. Na sisi wanachama tukishamteua mjumbe atamaliza miaka 4. Atajiuzuru kama anaona nafaa, katiba inamruhusu, sio kwa shinikizo. Wala katika katiba ya Simba hakuna kifungu cha maandamano. Hakuna kifungu cha maandamano. Unyewe mnaotaka maandamano kwa kanuni ipi? Mtaishia kwenye vyombo vya sheria na maisha yenu ni magumu, mtatesa familia zenu. Kama mnaipenda Simba na mna uchungu na Simba, lakini fuateni taratibu. Lakini mwisho, na hili tukio la kwanza kabisa, nimuombe radhi Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwanamichezo namba 1. Utake ndivyo hivyo hivyo, usipotaka ndivyo hivyo hivyo. Kuna mzee mmoja si ndo anaitwa baba Ali, si baba yake Ali Kamwe, si Ali nani sijui, anazungumza anasema Mheshimiwa Rais asiingilie michezo, yeye sio mwanamichezo, yeye ni mwanasiasa. Unasubutu kweli kumsema Mheshimiwa Rais asiwe sehemu ya michezo? Wakati hii katiba ya Simba ukisoma ibara ya kwanza kifungu namba 2 inasema Simba imesajiliwa chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria mwaka 71. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko chini ya nani? Iko chini ya nani? Iko chini ya Mheshimiwa Rais. Na ndio maana tukasema sisi Simba ni wadau wa amani wa nchi hii, kwa sababu tulipigania uhuru. Baada ya nchi kupata uhuru, nchi imekuwa chini ya jamhuri, na hii Simba kama klabu katika katiba yake ibara ya kwanza kifungu namba 2 kinasema hii Simba imesajiliwa chini ya Jamhuri ya Sheria ya Muungano wa Tanzania. Maana yake iko chini ya serikali. Na ndio maana Mheshimiwa Rais tunakuomba radhi kwa huyu mzee Hovi aliyozungumza maneno ya kusema wewe sio sehemu ya wanamichezo. Tunakuomba radhi sana, kwa sababu yule ndio katika wale wambumbu wachache waliotajwa na kiongozi mstaafu wa Simba, lakini wana Simba waliokuwa wengi wanajitambua na akili timamu. Kwa hiyo alizungumza kwa sababu hajitambui, lakini pia akakwambia wewe ni Yanga. Pia tunakuomba radhi kwa sababu mtu wa Yanga ukimwambia ni Simba na mtu wa Simba ukimwambia ni Yanga anakereka. Mama Samia ni mwana Simba wenzetu. Kama ulikuwa hujui na ulipanda ndege yake kwenda paka Morocco bure, leo hii unasema Mama Samia siingilie. Simba ndio klabu iliyochukua posho nyingi za goli la mama mpaka ikafika finali ya Federation. Mbona pesa kusema tusichukue? Lakini si hivyo tu, mafanikio ya Simba kufika finali huwezi kuyatenganisha na serikali. Mama Samia katubeba mkono kwa 100% baada ya Mo kuwa amekaa pembeni kama mwenyekiti wa bodi afanye chochote. Serikali imetubeba kwa gharama za fedha na usafiri na hali na mali, South Africa mpaka Morocco. Mama katoa fedha keshi, katoa na usafiri wa ndege. Lazima wana Simba tumpongeze na tunakuomba usitutupe. Tunakuomba Mheshimiwa Samia usituache. Usituache wala usitutupe, tusaidie sana. Mbona Yanga uliwapa ndege? Ni haki yako kama mwanamichezo namba 1, na Simba finali umetupa ndege. Tao umetusaidia sana kuliko ni Yanga. Kwa sababu wewe ni mwanamichezo. Kisha ni mwana Simba mwenzetu. Sasa Mheshimiwa Jakaya alisema ukiwa kiongozi hutakiwi kuwa na klabu. Na mama hana upande, japokuwa ni Simba. Yanga aliwapa ndege, wakaenda nao mpaka Algeria, na sisi ametupa ndege, tumeenda mpaka Morocco, huna baya, huna deni. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kutunga mkono. Kwa huyu mwanachama, sijui ni mwanachama hata sijui baba yake Ali Kamwe, kumnyanyapaa Mheshimiwa Rais ni kama unatumwa. Na inaonekana waandishi wa habari hili, kuna baadhi ya kuna mwandishi mmoja wa habari, sitaki kumtaja jina lake, anatengeneza propaganda sana za kuivuruga Simba na anawatumia wanachama wa Simba. Haiwezekani mchezaji akotekana na Simba, wewe mwanachama wa kawaida ujue eti mjumbe wa bodi ajui. Ujue wewe na watu wa Yanga tu. Inaonekana nyewe mnatumika. Msivuruge hii klabu. Msivuruge hii klabu. Hii klabu ina kamati zake, na mkitaka kushutumu, shutumuni kamati, lakini msishutumu, shaulini. Mwenyekiti wa kamati ya usajili ni Magoli, ndio alosajili timu. Msimshutumu, mshaulini kama kakosea. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ni Nasoro Mohamed Kigoma, Mohamed Nasoro, Mohamed Kigoma maarufu, ndio mjumbe wa kamati ya mashindano. Kama kuna sehemu kakosea, mshaulini, msimshutumu. Lakini wote ni wajumbe wa bodi hao. Msimshutumu Mangungu peke yake, msimshutumu Try Again peke yake. Mshaulini Mangungu, mshaulini Try Again, ishaulini bodi, mshaulini mwekezaji. Na ndio maana mimi hapa namshauri mwekezaji, usikubali Simba ikagawanywa. Muonye ndugu yako Azim Dewji. Kwenye kikao cha kwanza ulikuwepo na shutuma dhidi ya Mangungu ulizisikia. Kisha siku Mangungu yupo, Azim Dewji akakimbia. Mimi binafsi namuona hana sifa ya kuwa kwenye bodi ya ushauri. Azim Dewji sifa hiyo hana. Na wewe katiba ndio umempa mamlaka kumteua kwa sababu ni rais wa heshima. Na rais wa heshima ndio anayeteua wajumbe wa bodi ya washauri. Sitisha uteuzi wake kwa sababu ni mgombanishi, ni mfitinishaji. Mwenyezi Mungu anasema anayefitinisha Ni adui mkubwa sana kuliko ni muuaji. Na hata Azim Dewji, wewe ni Shia. Imamu Ali anasema mfitinishaji ni mbaya mno kwa watu, ni bora muuaji. Ni bora umpe maji ya kunywa muuaji, lakini umnyime maji ya kunywa mfitinishaji. Kitendo cha kuongea Azim Dewji mambo mengi mabaya wakati mwenyewe hayupo na una nafasi ya kuongea akiwepo kwa mujibu wa baraza lako la ushauri, kisha ukakimbia, wewe ni mfitinishaji. Hilo jambo ni baya na halifai. Mimi nimalizie kwa kusema wana Simba, mimi kama mjumbe wa katiba, kila mwenye uchungu lakini alinde katiba inasemaje, kanuni zinasemaje. Wapo watu wanaotaka kadi kwa nini hazijatolewa. Aliyorekebisha kifungu cha katiba ili kadi zitolewe ni Salim Tagini, kote mwenyekiti wa bodi, akiwa Mangungu mwenyekiti wa wanachama wa Simba. Ukisoma ibara ya 7, kadi inatolewa na bodi ya wakurugenzi na ile kadi inatakiwa iwe na saini ya rais. Sasa rais Simba ni mmoja tu, Mohamed Dewji ndo rais wa Simba wa heshima, anatakiwa asaini kwenye kadi ya wanachama, lakini anatakiwa asaini mwenyekiti wa Simba ambaye ni Mangungu na asaini mwenyekiti mwenyewe. Sasa toka tumeondoa kipengele cha ukomo wa wanachama, wanachama wasajiliwe, anayezuia ni Mo. Mo, fungua wanachama, kwa sababu wanachama ndo msingi, ndo mtaji, ni fedha. Saini yako inahitajika kwa mujibu wa katiba ya Simba. Lazima kuwe kuna saini ya rais, lazima kuwe kuna saini ya mwenyekiti huyu Mangungu, lazima kuwe kuna saini ya mwanachama. Wewe kuwa tayari sasa ili kadi zitoke. Kwa hayo machache niseme tu, wana Simba, tuendelee kuiunga mkono klabu yetu, tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu, tuwe watulivu kipindi hichi cha usajili. Timu inasajiliwa vizuri sana na wametuhakikishia makosa yao yote ambayo wameyafanya wameyasahihisha, na kazi ya binadamu mwenye akili timamu ni kusahihisha makosa yake na akawa na nguvu bora na imara zaidi, na hilo analifanya. Simba nguvu moja.
Habari za muda huu,